Inakuwaje?
Bana, shwari, uko vizuri?
Bana, niko vizuri. Ehe. Naona ratiba ya kombe la shirikisho imetoka. Hebu tuambie Simba vipi?
Sawa, kwenye ratiba hii Simba atacheza na Orlando Pirates.
Ehe. Hii Orlando Pirates ya Afrika Kusini sio Waarabu tena Simba watu walikuwa wanajua.
Sio Arabu. Unajua afadhali kidogo huku inaweza ikawa ni kuna ahueni. Japo Orlando Pirates Afrika Kusini, ligi ya Afrika Kusini kila mtu anajua mambo ni mazito, mambo ni mazuri. Kwa hiyo Simba wajiandae kwa upande mwingine.
Watu walikuwa wanajua Simba anakutana na Mwarabu.
Kuna wakati inawezekana usikutane na Mwarabu, lakini unayekutana naye ni bora ungekutana na Mwarabu. Inategemea ni Mwarabu gani unakutana naye. Kwa mfano sasa hivi kutana na Al Masry, labda wakuondoe kwa fitna, lakini kwa ubora hawapo vizuri. Ukikutana na Al Ittihad walau unaweza ukajitutumua, au Al Ahly Tripoli. Lakini Orlando Pirates ukiangalia hata kwenye rate ya kufuzu kwenye kuingia robo finali, ana magoli 9 na yeye, wakati wakina Al Masry wana magoli 7, magoli 5. Kwa hiyo ukiangalia katika namna hiyo sio mechi rahisi, kwa sababu kwanza Orlando Pirates wanafunguka, ni timu ambayo inacheza na ndio maana wanafunga magoli mengi.
Hebu tuambie, Simba anacheza na nani na wengine wamepangwa na nani?
Sawa, kwenye ratiba hapa Simba anacheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Wakati huo Al Ittihad yeye hii ni ya Libya inakutana na Al Ahly Tripoli ya Libya, lakini pia Pyramid FC ya Egypt yenyewe inakutana ya Misri hii yenyewe inakutana na TP Mazembe ya DR Congo, lakini pia Al Masry ya Egypt kwa maana kwamba Misri inakutana na RS Berkane ya hii ni wapi?
Ya Morocco.
Morocco.
Ya Morocco.
Naona kama kuna fainali kati ya Berkane na Simba hapa kwa mbali ama vipi?
Kwa sababu mshindi wa Q1 ambayo ndio alipo Simba anakutana na mshindi wa Q2 ambao ni kati ya Al Ittihad au Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo kati ya Simba na Orlando Pirates atakutana na mshindi kati ya wa QF2 ambaye ni Al Ittihad au Al Ahly Tripoli. Si safari rahisi, japo wanaweza wakajiuliza kama wataboresha baadhi ya vitu.
Mimi ningetamani hapa kumuona TP Englebert Mazembe wanakutana katika hatua hii ya nusu fainali na Simba.
Lakini tayari ratiba imeshatoka, kwa hawawezi tena kukutana.
Hawezi.
Yani huyu wa QF1 anakutana na mshindi wa QF2 ambaye atakuwa hapa.
Aha, wenyewe kwa wenyewe.
Alafu wa QF3 anakutana na ambaye ni Pyramids, anapiga na TP Mazembe.
Aha.
Atakayeshinda atakutana na kati ya Al Masry au RS Berkane.
Basi hapa ashinde Simba, amtandike huyo Orlando Pirates, afu hapa hizi za Libya yoyote atakayeshinda akutane na Simba hapa katika nusu fainali, baadaye Simba ashinde aende katika fainali. Hapa Pyramids na TP Englebert Mazembe, mimi naombea TP Englebert Mazembe ashinde, alafu akutane na mmoja wapo kati ya RS Berkane au Al Masry, alafu baada ya hapo aende katika nusu fainali.
Hapo kwenye Mazembe ni kwa sababu Mwafrika Mashariki mwenzako au kwa ubora?
TP Englebert Mazembe natamani kuona ladha tena Simba akikutana na hawa katika hatua hii ya kimataifa, ukiachana na walivyokuja hapa katika michuano ile Simba Super Cup.
Kwenye bonanza la Simba lile.
Kwa hiyo wewe fainali unatamani Simba na Mazembe.
Yeah.
Wewe unatamani fainali na nani?
Ya moto. Ukiniambia kama Mtanzania nitakwambia aingie Simba akutane labda na timu ya Al Masry au RS Berkane. Lakini
Lakini unaonaje fainali wewe ukiangalia kwa ubora unaona?
ubora, naogopa kwa mtabiri.
Wewe unaonaje?